Ni kiumbe dhaifu, siwezi kitu pasipo wewe. Nitasimamaje mbele zako? Sifai kulitamka jina lako.
Uislamu ni dini ya ajabu sana, na ukitaka kufahamu, hebu msikize shehe maneno atakayozungumza, alafu tuangalie katika vitabu vinaeleza vipi.
Naomba nguvu mbele zako,
Msikilize tu hapa chini saa hizi tu, anaitwa Sheikh Chifu, hivyo ndio anavyojiita. Alafu usikilize mambo ambayo anazungumza, kisha tuangalie katika vitabu vinasemaje. Sikiliza kwa makini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ndugu zangu, leo nataka kuzungumzia liruyati nabii, ndoto ya KUMUOTA Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna faida gani? Kuna faida takriban kadhaa ambazo anazipata mtu mwenye KUMUOTA Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa inda naum, mwenye kusoma kipindi ama muda kuelekea usingizi, al-ayatu sab'a, hizo aina aya saba hizo, thalatha marati, aya hizo saba akazisoma mara tatu, yaksudi ruyati, kwa kukusudia kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yarani fil manami, kwa hakika ataniona katika usingizi. Na waman wakaa fi balai, na kama mtu atakuwa katika balaa, ama mtu ambaye atashikwa na balaa, wa qara'aha sab'a marati, na akazisoma hizo aya mara saba, khalas min dhalika albalaa, basi hilo balaa litakuwa ni lenye kuisha kwake, yani litamuondoka balaa hilo. Hiyo faida ya kwanza, kwamba ukimuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una uwezo wa kuepukwa na balaa.
Ninatumai umemsikiliza vizuri shekhe vile anavyozungumza. Anasema kuna dua ama kuna aya ukizisoma basi utaweza ukamwona Muhammad katika ndoto yako, na pia kuna faida ya kumwona Muhammad katika ndoto yako. Ile kila kitu ambacho nimeshangaa ni kwamba Waislamu hawajajua kwamba jambo hilo haliwezekani. Kwa sababu gani? Mtu aliyekufa huwezi ukamuona katika ndoto anakuletea ujumbe. Ina maana anapokuletea ujumbe na mtu yule amekufa, akikuletea ujumbe fulani ama akakwambia atakubariki, basi inakuwa huyo si yule mtu, bali ni sheitani ama ibilisi maruhun. Na hiyo ninaweza nikathibitisha kutoka kwa vitabu kwamba yule ambaye anaonekana si Muhammad. Kwa sababu gani? Hebu sikiliza, nataka tusome katika kitabu kinaitwa Al-Lulu wal-Marjan. Al-Lulu wal-Marjan ni vitabu ambavyo vimeandikwa na marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Kitabu hiki kitaweza kukusaidia kuelewa. Ni kitabu kinaitwa Tafsiri ya Al-Lulu wal-Marjan, mkusanyiko wa hadithi zilizowafikia kwa pamoja na Bukhari na Muslim, juzuu ya kwanza. Kimekusanywa na Fuad Abdul Baki, kimtafsiriwa na Muharram Juma Doga. Kwa hivyo haiwezekani kwamba kikawa ni kitabu ambacho kimeandikwa na Wakristo. Lakini sikiliza, nataka nikuhakikishie jambo moja, Muislamu ambao unatazama ujumbe huu. Tunatoa jumbe hizi kwa ajili yako ili ukapate kusaidika. Kwa sababu unapobaki katika dini hiyo ya Kiislamu na ufahamu mafundisho yake na vitu vingi ambavyo viliingizwa katika dini hii ambayo tunaita ni vitu ambavyo ni bid'a, na bid'a mwisho wake ni finari jahannam. Mambo mengi yameingizwa katika Uislamu ambayo hayastahili kwa watu ambao wanasema wanamcha Mungu. Mfano, Sheikh amezungumzia kuhusu aya ambazo tunaweza kusoma, aya 7, na ukizisoma hizo basi utafanikiwa. Kwa jambo la kwanza, utamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto yako, na nitakuthibitishia kwamba si Muhammad yule. Ambapo ukisoma aya hizo 7 kwa kusudi kumuona katika ndoto aliyekufa, ukiwa na balaa litakuondoka. Ukiwa na jambo hili, hata kama unaenda kuona mtawala, eti kwamba yule mtawala akikuona tu anatetemeka. Kwa sababu gani?
Ulisoma aya zile saba, ukamwona Mtume Muhammad katika ndoto, alafu mambo yako yanafanikiwa. Sikiliza. Imetoka katika Bukhari, Sahih Bukhari, hadithi nambari 122, juzuu yake ni ya 9. Nataka usikilize vizuri tu kwa makini, japo kwa muda mchache tu. Na ninajua kuna wale ambao wanafuatilia, utakuwa na maswali, basi wewe uliza maswali yako, tutashughulikia katika kipindi kijacho kuhusiana na somo hili. Hadithi ya 122 juzuu ya 9 katika Sahih Bukhari, na katika kitabu hiki cha Al-Lulu Al-Marjani ni hadithi nambari 1461. Inasema hadithi ya Abu Huraira. Nashika kitu kimoja. Mahali popote utamsikia Abu Huraira ametajwa, ujue kitu ambacho anazungumza pale ni uzushi na ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Abu Huraira akitajwa tu, jua basi mambo hayako sawa. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema hivi, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aliyeniona usingizini, yani umelala baada ya kupiga zile aya saba, umelala katika usingizi kisha ukamwona Mtume Muhammad mwana wa Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Aliyeniona, Muhammad anasema aliyeniona usingizini basi ataniona akiwa macho akhera. Yani ukimwona kwenye usingizi siku ya kiyama, ujue mtamuona wapi? Akhera. Basi jiulize akhera wapi? Siku ya kiyama utamuona akhera kabisa kabisa, ndio huyo ukimwona usingizini. Na kuna hoja ambayo amesema hapa, na nataka usikilize vizuri. Na shetani hujifananisha na mimi. Ala, naomba nirudie. Abu Huraira anasema, Mtume wa Allah anasema, aliyeniona usingizini basi ataniona akiwa macho akhera, na shetani hujifananisha na mimi. Kwa hiyo Muhammad anasema kwamba shetani hujifananisha na yeye. Swali, huenda ikawa yule ambao unamuona kwenye usingizi si yeye. Nataka ujiulize hiyo swali vizuri. Huenda ikawa yule ambao utamuona ukisema, ah, nimemuona Mtume wa Allah, ah, nimemuona, huenda ikawa si yeye. Maana anasema shetani hujifananisha na yeye. Kivipi? Kwa sababu mtu anapokufa hawezi akafanya jambo lolote, hata ushauri wowote hawezi akawa nao. Hebu sikiza nitoe ushahidi kidogo katika kitabu cha Ayubu, Biblia Takatifu, kitabu ambacho nakuhusia Muislamu yeyote yule anunua kitabu hiki ukijisomea, na kama huna sema huna, andika kwenye comment huna, ama unipigie simu. Naweka namba yangu ya simu hapo hapo unaiona saizi, ambayo tunaweza tukakutafutia Biblia tena bure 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 kabisa ukajisomea. Muhammad amesema ukimuona katika usingizi utamuona siku ya kiyama akhera. Na kwa hakika shetani hujifananisha na yeye, yani shetani hujifananisha na Muhammad. Kivipi? Yule ambao unamuona kwenye ndoto sio Muhammad, ni nani? Muislamu sikiliza. Kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 7 aya yake ni ya 9, inasema hivi: kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Na sasa tunapozungumza Muhammad yuko wapi? Si hata unajua amezikwa kule Madina na kaburi lake liko pale nalindwa. Si hata unajua amezikwa kule, ameoza kule kwenye kaburi. Kwa hivyo maandiko yanasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Huyo ni Mungu amesema. Hawezi akazuka tena kabisa. Oh, muone kwa ndoto, oh, muone akuletee baraka, oh, muone, hauwezi ukamwona kabisa. Kwa nini? Hatazuka tena kabisa. Sasa kama Mungu amesema hatazuka kabisa, yule unayemuona kwa usingizi ukiambiwa ni Muhammad, wewe unadhani Muhammad? Aya 10. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Hawezi akarudi nyumbani kwake wala mahali pake. Mahali pake ni wapi? Msikiti. Mahali pake ni wapi? Kwa wale waja wake ambao wanasema wanamwamini. Hao hawezi akarudi tena kabisa. Kwa nini? Wala mahali pake hapata mjua tena kabisa, kwa sababu mtu aliyekufa hawezi akawa na ushirikiano wowote tena na wale walioko juu ya dunia. Haiwezekani. Kwa nini? Yule ni mtu ambaye amekufa na amesubiri siku ya kiyama ili Apate kupata malipo yake. Ayubu 14 mstari wake ni wa 10 nasema, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Kama vile maji kupwa katika bahari na mto kupunguka na kukatika. Yaani mwanadamu anapotea hivyo, anakufa, anasubiri kumwona, anasubiri sauti ya Yesu katika kaburi. Akiwa pale kaburini, anasubiri sauti ya Yesu ambayo itakuja kumfufua kutoka pale. Kwa hivyo mwanadamu akifa hawezi akawa na ushirikiano wowote. Ndio sababu unaona Daudi alikufa, Ibrahimu alikufa, Suleimani alikufa, manabii wengine walikufa, wote wako makaburini wanasubiri sauti ya Yesu Kristo. Si kwamba watakurudia kwenye ndoto, hapana. Kwa hiyo ukiona yeyote ambaye anarudi kwenye ndoto anakuletea sijui ujumbe, sijui ufanye hivi, huyo ni shetani. Na Muhammad akazungumza anasema shetani hujifananisha naye. Oh, kwa hivyo ina maana ukiona yeyote anakuja kwenye usingizi akisema kwamba yeye ni Mtume Muhammad, huyo ni shetani. Aya, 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 aya. Angalia, maana wote walio makaburini wanasubiri sauti ya Yesu Kristo. Hiyo ndio jambo ambalo watu watakuwa wako nao waliokufa. Mtu akifa, wewe uwezi ukasubiri jambo lingine lolote. Unasubiri nini? Unasubiri sauti ya Yesu akutoe pale mavumbini utakapokufa. Kwa hiyo mpendwa Muislamu, ningependa uchukue fursa hii utafakari maneno haya japo kwa uchache. Nimetoa tu kwa sehemu ya kwanza ili nichokoze akili yako, alafu kwenye maswali, ukileta maswali kwenye comment, ndio tuzame kwenye hadithi zingine na vitabu vingine kuonyesha uhakika wa jambo hili kwamba yule anayekutokea kwenye usingizi si Muhammad bali ni shetani. Kwa nini? Mwanadamu akifa hawezi akarudi tena nyumbani kwake. Mwanadamu akifa hawezi akakushauri. Mwanadamu akifa ameisha, amekaa pale kaburini, anasubiri sauti ya Yesu amfufue kutoka kaburini. Kama alifanya mema kwa ufufuo wa uzima, na kama alifanya maovu kwa ufufuo wa hukumu. Bwana akubariki sana na akufungue akili yako upate kuelewa mambo haya na siri hizi, ili atakaporejeshwa ufalme wake na uwe pale ukisema hakika huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamsubiri. Bwana akubariki sana, nasubiri kusikia kutoka kwako.
Kama tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote, nipe ujasiri.
Bwana awabariki sana.